Nimeambiwa usiondoe.
Okay, ilikuwa sukari yako mheshimiwa ilikuwa iko ngapi mara ya kwanza ulipoingia?
19.1.
Naam?
19.1.
Sawa sawa. Alafu mara uliko kitandani ikakuonyesha iko ngapi?
16.6
16?
nafikiri.
Naam, sasa itizame. Ngapi?
13.
Ah, hujamaliza. 13.9. Huo ni nzuri sio? 13.9. Kuanzia ngapi ilipoanza leo dada?
19.1.
Kuanzia ngapi?
19.1.
Je, ukuvutiwa na hii tiba?
Nafutiwa.
Ha? Waridhika vile inavyokwenda?
Ah.
19.1 today. Alafu na kutibu kitandani ikashuka ngapi?
16.
16. Ha? 16. Na sasa hivi ninakumalizia iko ngapi?
13.
Haya, kwa hivyo kuanzia leo usiguse dawa. Sawa? Sasa Usiguse dawa yote.
Usiguse dawa.
Unazo hapo? Asante, nitaka uzilete. Sawa? Haya. Okay, nimepima iko 8.1. Okay, leo nimekupima hiyo eh? Na keep profile yako tuangalie iko vipi sukari yako. Okay, hujala chakula, umekuja sasa ni saa 6 kamili. Okay, saa 6 kamili. Okay, na nimekupima iko 8.1, ambapo before sukari yako tukiangalia kwenye kitabu before eating ilikuwa 19.1. Oh my God, good news. Mashallah, mashallah. From 19.1.
Siku hiyo nimekula.
Ha?
Siku hiyo nimekula.
Siku ile ulikula? Ah, lakini ilipita masaa 4. Okay, it's not supposed to. But anyway, sasa hivi iko hata kama unkula ingekuwa it's not supposed to be 19.1. Okay, sasa hivi iko 8.1. Okay, ambayo ni good news. Okay, kwa hivyo wacha tumalize kutibu tuangalie itakuwaje.
Inshallah.
Lakini leo si tiba sukari haswa, kwa sababu nafikiri ulikuwa, sorry, wacha nipatie tissue. Nimesahau kidogo. Au unayo? Futa, futa. Alafu nitakatoa damu kidogo. Wacha ngoja kidogo tuangalie. Okay boss, najaribu kufanya kipimo mara ya pili. Nimekushughulikia kichwa, lakini nataka kujaribu kuangalia sukari yako iko ngapi.
No.
Reading yako huende ikawa itashuka. Chukua hiyo, isafi sasa hivi. Huende kama itashuka. Ilikuwa ni ngapi?
8.1.
Ilikuwa?
8.1.
Sasa hivi tuangalie iko ngapi?
7.3.
7.3 eh? Umefurahi?
Nashukuru.
Eh?
Nashukuru.
Waridhika?
Naridhika.
Dada umeona? Iko ngapi?
7.3.
7.3. Hii ndio fadhila ya tiba kama hizi na waendelea vizuri sana. Nimekupata sukari yako iko vibaya sana. Sasa hivi imeshuka kwa mpaka 7.3.
From 19.6.
Ni From 19.6.
0.6.
7.3. Let's see. Kitabu kinasema hapo ilikuwa uko
19.6.
Jina ilikuwa ni lipi?
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim ilikuwa in the beginning ilikuwa 19.1. Alafu leo ilikawa ni 8.1. Sasa hivi ni
7.3.
7 point wa mabruk.
Kama ile ya juzi.
7 point 7.3 sio?
Nilikwambia nimekubebea.
Mashallah. Okay, mashallah. Mwili wako unaitikia vizuri. Sasa niambie wahisi vipi kichwa chako? Hebu nielezee wahisi vipi kichwa chako?
Nashukuru kichwa imekuwa nyepesi.
Naam.
Na kidogo ilikuwa macho ilikuwa mazito mazito, kimepungua kabisa. Huende ikawa baada ya masaa kadhaa nimerudi kitu normal kawaida.
Sasa hivi kwani wahisi ama ime
Ishapungua kutosha, najisikia niko free kichwa.
Uko free?
Niko nyepesi.
Okay. Je, vipi wahisi stress ama jiona uko normal?
Sina stress, niko normal.
Mashallah, mashallah. Kabla ya tiba leo ilikuwa iko vipi?
Kabla ya tiba ilikuwa na uzito uzito, mara sikia uzito uzito, mara pain hapa na hapa na pale.
Waji pia ujisikia huna raha.
Sina raha, lakini saa hii nasikia kama kuna kitu imeniweka free.
Naam. It's true. Mashallah. Nakupa mabruk. Naona unateka unafurahi.
Inshallah nataka nafurahi sana.
Inshallah na sukari yako.
Namshukuru Mungu.
Amin. Inshallah mimi pia nashukuru Allah.
Na tena sukari nikipima ilikuwa ni 8.1. Saa hii tena imeshuka baada ya matibabu umenipa.
Mashallah.
Imekuwa 7.3.
Naam.
Ni furaha tele hiyo.
Inshallah, Allah barik inshallah. Okay, tutaendelea Sunday inshallah. Leo ni Thursday.
Inshallah.
Tutaendelea Thursday, tuangalie tiba yako inaendelea vipi inshallah. Tuna mgeni hapo amevaa kofia, tumsikize asemaje inshallah.
Inshallah.
Okay. Habib. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hebu nielezee kuhusu, ulikuwa unaniambia sasa hivi kuhusu habari ya moyo. Okay, unaniambia ukilala huwa hisi vipi na mambo hayo toka lini?
Hii ilikuwa inakuanga naye saa mara inapotea mara inakuanga naye, lakini nikilalia pande moja nasikia kama uchungu kwa moyo.
Okay, hujawahi kuniambia, wanaambia leo. Okay, na vipi moyo wako unasikia unakwenda haraka ama uchungu tu?
Sio vile haraka uchungu, lakini kwa juu nasikia saa ingine kama
Kama
inauma kama kidonda hasa.
okay, wakati ukilala sio? Okay, bado unayo tabia hiyo?
Hii kidogo juzi ni kama kidogo labda pressure imekuwa labda juu.
Ah, hiyo sema wazi, what happened? Maanake ikiwa ni hivyo lazima useme wazi. Kuna mtu kakuudhi tu, sio? Ikawa pressure iko juu. Okay, sawa. Ndio
Sasa wakati hiyo ndio tena nilianza uchungu zaidi.
ilianza uchungu usiku wake. Okay, lakini kabla mtu hajakusumbua.
Kulikuwa na hapo zamani mbeleni kidogo nasikia, lakini nilikuwa nimekaa muda bila kusikia.
Okay, imeanza hivi juzi baada kidogo kuudhiwa tu. Okay, sawa. Jana usiku kwa leo asubuhi vipi?
Niko sawa, lakini bado nasikia uchungu.
Una wasiwasi nayo?
Usiku na uchungu usiku.
Unasikia uchungu? Okay.
Hata usiku sikupata usingizi vizuri.
Jana.
Nilipata kama saa 8 usiku.
Sababu nini?
Sijui.
Je, unahisi uchungu jana pia kwenye moyo? Okay, sawa. Okay, sawa. Asante. Wacha tukupime, tuendelee mbele.
Wa alaikum salam.
Okay, ulinipigia simu usiku ama alfajiri nafikiri kilikuwa saa kipindi cha saa nafikiri 11.
Kipindi ya sala.
Ha?
Kipindi ya sala.
Kipindi ya sala alfajiri, na ukawa wanaambia kuhusu moyo. Ulikuwa wahisi vipi?
Moyo unauma sasa kwa juu.
Inua sauti kidogo bosi.
Moyo unauma kama kwa juu kama kidonda hivi.
Naam. Kama kidonda.
Sasa ilikuwa
Ni naam, endelea.
sasa nikaona badala ya siku yangu ya kesho sasa nasimesi dawa, haiwezekani mpaka nikueleze.
Sawa sawa.
Ikabidi ni uniambie.
Hukuweza kula dawa mpaka unieleze. Naam.
Sasa ikabidi kwa niambia utanipa advice hivi, ikabidi nije au nivumilie mpaka kesho kusema kama ni moyo ni afadhali ufike.
Naam. Sawa sawa, afadhali ufike. Naam. Okay, hii ma problem ya moyo ilianza wakati siku zile watu walipokuudhi.
Ilikuwa niko sawa.
Ulikuwa uko sawa. Ilikuwa shida gani hasa mtu akakuudhi? Naona kuna
Ni jamaa tu nilikuwa na karibu na kazi yangu, nikamwambia bana mambo si hivi na hivi, lakini akaleta mimi sauti ya juu sana kama kufanya kama mimi ni mtoto wake, lakini hapo naye singeweza kukubali.
Naam.
Ikabidi na mimi nifoke, lakini majirani hapo kasema basi bana basi. Hata kaambua wewe ndio umemchokoza mzee.
Naam. Pole sana. Vipi kuhusu yale maudhiko bado unayo ama yameondoka ya huyo mtu?
Maudhi wangu umeondoka. Sikuweka moyo hata kidogo.
Maudhiko yameondoka. Okay. Sawa. Kwa hivyo dakika hii baina hiyo alfajiri na sasa wahisi vipi?
Si kubaya sana, lakini juu hapa nauma kwa moyo kama kuchoma kama kidonda hivi kidogo.
Naam.
Alafu ulinitibu figo mara kama mbili, lakini kidogo kwa pande hii moja nakuta bado nauma kwa chini.
Uliwahi kuinua kitu kizito?
Hata
Okay. Wauma sana ama kidogo tu?
inauma kama kutembea tembea kidogo.
Kama kutembea tembea. Na vipi kukojoa kwako kuko sawa?
Nakojoa vizuri.
Na vipi sukari yako? Maanake shida kubwa ilikuwa Unguja kwangu ni maradhi ya sukari.
Sukari jana ilikuwa ni 5.9 jana.
Vipi, nataka jibu lako, sukari iko vipi? Jana 5.9. Okay, muda gani sasa hujala dawa?
Na kutoka tarehe 17 mpaka leo 20, tarehe 2, hatujafika mwezi, lakini tutakaribia.
Na tuseme itakuwa ni mwezi. Mwezi sasa. Tukaribia mwezi hujatumia dawa yote. Na sukari iko 5 point ngapi?
9 jana.
5.9. Umeambiwa nini ulipopima na watu wa pharmacy huko nje?
Kaambia ni mzuri, uko mzuri sukari yako.
Unaambiwa uko sawa. Okay. Na wewe wajihisi vipi kimwili?
Kimwili nashukuru, sio kisukari naona vile nilikuwa nikilagalaga huko na huko, hapana.
Imeisha. Ukinini?
Nilikuwa na gaga huko, sina nguvu ya kutembea na nini saa ingine, lakini nashukuru sasa.
Uko vizuri? Okay, sasa shida kubwa ni moyo.
Moyo na pande hii za figo figo kidogo.
Okay. Figo ina nini?
Na umauma hii ya pande moja. Umenitibu kama mara mbili, lakini nashukuru, lakini sasa bado pande moja kama nauma hivi
Bado pande moja. Umeshukuru nimekushughulikia, uko vizuri.
sana.
Umejuaje kama ni figo ama nilikwambia?
Mimi naye mtu mzima najua mwili yangu mahali iko.
Sawa sawa. Okay, nitashughulika moyo na itakusaidia na figo. Nitajaribu kuangalia ni vipi kwa upande huo. Okay, jambo kubwa ni moyo, akili yako haiwezi kukudanganya. Mtu atasema hakika kwamba mbona nahisi moyo kwa tofauti. Kwa hivyo madhali kila mara unalalamikia hivyo toka mtu alipokuudhi mpaka dakika hii, wacha leo tushiriki moyo kwa undani.
Inshallah.
Nitoe uchafu, nitoe takataka, nipanue mishipa yako, moyo upige vizuri. Na nataka habari hiyo nielezee siku ya pili yake.
Inshallah. Inshallah.
Hata leo siku pia unipige simu nielezee.
Sawa.
Na dakika hii nishamaliza kushughulikia kwa uwezo wa Allah inshallah, pia uniambie.
Inshallah.
Dakika hii wahisi vipi hapo ulipo?
Kwa ndio nakuambia ukishughulika na hizo mambo mawili ushughulikie na mimi sana hata hiyo sukari.
Naam.
Nishughulikie hiyo sukari maana nafurahi sababu sasa ni siku ya 10 na almost 17 of November mimi sijatumia dawa, nafurahi.
Nakuona sasa uko katika furaha kidogo. Umefurahi hujatumia dawa.
Na huko naelekeako mimi sijui, naomba Mungu iwe ni afueni
Sasa mashallah. Sura pia imebadilika, unajua.
kabisa.
Ushawahi kuambiwa?
Nimeambiwa kidogo narudi kijana, nikaambia kivipi nyinyi?
Umeambiwa huko nje?
Vipi bana, nakuona ne? Msijali, kudra Mwenyezi Mungu huwa ni mengi.
Watu wanakuambia nje. Ni kweli, onekana tofauti. Sura zimerejirudi, zimekuwa ndogo.
Naam.
Mabruk inshallah. Okay, nitashughulikia lile ambalo linalokusumbua inshallah, na Mungu akujalie kula la khairi.
Inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Okay, na tuomba tiba yako iwe ni shifa kwa Allah, itilie shifa inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Haya inshallah. Asalamu alaykum. Okay. Nimepima iko 6.1. Kwa ufupi 6.1 mimi na consider normal kwa sababu hata mtu akila for example mpaka 6.667 hapo, wengine mpaka 8 ikiwa mtu amekula. Sasa ikiwa wewe uko 6.1, hii ni absolutely normal. Itakuwa sio ati mtu mwenye na sukari. Ushafahamu? Kwa hivyo pia nakupa hongera. 6.1 that's fine. Actually nakupa hongera sana. Nafikiri tuliendelea kuvuta video ikawa reading yako ni ngapi siku za nyuma? Kama kumbuka.
6.6.
Za juu juu kidogo, zile za juu juu mwanzo mwanzo ilikuwa ngapi?
Oh, 19.3.
Ilionyesha ilikuwa iko katika video.
Uliandika in written.
Niliandika written. Yeah, nilisahau kuvuta video. Alafu chini yake baada hapo ikaja ngapi?
Kuja mpaka 7.3. 7.3.
Before 7 katika 9 10 hivyo hakuna.
Oh, 13.3.
13.3 iko kwa video hiyo. Na sasa ni 6.1. Okay, mabruk inshallah. Nimefurahi. Nafikiri umeridhika.
Naam.
Naam, mashallah. Okay, wacha tupime vipimo vingine inshallah. Wajihisi vipi? Nimekumalizia kukutibu moyo.
Nashukuru, nasikia kidogo niko mwepesi.
Tutazungumzia moyo. Najua sikia mwepesi. Moyo vipi?
Moyo nasikia imetulia.
Maana wakumbuka ukashika kifua ukasema wauma. Vipi sasa hivi?
Sasa ile pain sina.
Hakuna tena pain ya moyo. Mashallah. Mabruk. Kidogo inatoa kiza kwa sababu ya dirisha. Toe clear sana kwa sababu ya dirisha. Lakini madhali uko sawa, alhamdulillah, nashukuru. Hiyo ndio tiba ya moyo iliyokutibu leo inshallah.
Inshallah.
Jazakallah khair. Kuna upande mwingine vile vile, sio?
Hivi na hivi na hivi.
Sawa. Sawa.
Saa ingine nasikia hata jino kwa mbali kwa nguvu.
Sawa. Okay, ni trigeminal nerve hiyo. Nitakuondoshea inshallah. Lakini leo tumalize figo ama nataka kichwa?
Uliniambia figo.
Tuanze na figo ama kichwa?
Figo sawa.
Tuanze na figo alafu tuondoe mwisho tutafanya kichwa, sawa?
Inshallah.
Sawa. Figo ni muhimu. Nilikuwa nakuuliza tu lakini figo ni muhimu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Okay, wacha tuanze tiba. Alright?
Inshallah.
Okay. Inshallah. Assalamu alaikum. Zuia kidogo.
No.
Tuangalie iko ngapi sukari yako, sawa?
Naam.
Sababu hizi ni 5.6.
Mashaallah.
Pungua moja.
Umeridhika?
Sana.
Habibi, wewe si yeye.
Nisharidhika, naridhika,
Wewe.
Lazima roho yake inajua.
Eh?
Kwa watu wenye sukari wanajuana.
naridhika,
Eh, la, uko sawa? Mimi nitasema alhamdulillah.
niko sawa, alhamdulillah.
Mimi pia namshukuru Allah.
Na mimi nasema alhamdulillah.
Eh, kwa hivyo wewe sukari tiba yako kwisha. Nimemaliza. Sasa ulikuwa labda baada ya mwaka, miaka miwili mitatu, ukitaka haya, sababu ya vyakula sumu hizi. Okay?